Marehemu Victor ambaye ni mume wangu alianza kupata maumivu ya ghafla ya kichwa baada ya kutoka safari yake ambayo alikuwa amesafiri kutoka Botswana. Alikuwa Botswana kikazi. Nakumbuka siku hiyo alinipigia simu, alinitumia message akaniambia kwamba sasa hivi sioni tena. Nikamuuliza shida nini? Akaambia nikijaribu kuandika kitu chochote napata changamoto, nakuwa naandika kitu ambacho hakieleweki.
Tayari mtazamaji, tuko Musoma katika mkoa wa Mara na hapa ni nyumbani kwa marehemu Victor alipozaliwa, na huku ndiko atakuja kuzikwa, na siku ya maziko ni siku ya kesho Jumatatu tarehe 23 mwezi huu wa 9 mwaka 2024. Tayari maandalizi kama ambavyo unaweza ukaona yamekwisha kuanza kwa ajili ya ibada ya kuelekea kwenye kumpumzisha kaka yetu na mpendwa wetu ambaye alitangulia mbele za haki toka tarehe 19, akiwa ni mtu ambaye anatajwa kijana ambaye alikuwa ni shupavu, mahiri katika utendaji kazi katika nafasi yake aliyokuwa nayo kama mkaguzi mkuu wa nje wa mahesabu ya taifa. Na mtazamaji, nikukumbushe tu tukio hili la kesho litakuwa mubashara popote ambapo unatufuatilia. Usikose kufuatilia NYTV ili wewe ambaye uko mbali, ambaye huwezi kufika hapa Musoma, basi tutakufikishia tukio hili mahali popote unapotufuatilia ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania. Na kwa kuwa tayari tumekwisha kufika Musoma nyumbani kwake, tutapata nafasi au wasaa wa kuweza kuzungumza na majirani wale ambao walioko huku Musoma wanaomfahamu Victor, watueleze namna ambavyo wameguswa na msiba wa ndugu yao, wa mpendwa wao Victor, ambaye tayari siku moja ijayo tutakwenda kumpumzisha katika makaburi ambayo yameandaliwa hapa Musoma. Yes, mtazamaji, niko nyumbani kwa marehemu na hapa niko na mke wa marehemu Victor. Tutazungumza naye machache kuhusiana na msiba wa mume wake. Pole sana.
Asante.
Pole sana.
Nashukuru, pole na nyie.
Natamani kusikia machache ukizungumza kuhusiana na safari ya mume wako. Najua umeishi naye toka ameanza kuishi, na utatuambia kidogo kuhusiana na kuugua kwake mpaka anapokuja kuremeka. Karibu.
Marehemu Victor ambaye ni mume wangu alianza kupata maumivu ya ghafla ya kichwa baada ya kutoka safari yake ambayo alikuwa amesafiri kutoka Botswana. Alikuwa Botswana kikazi. Nakumbuka siku hiyo alinipigia simu, alinitumia message akaniambia kwamba sasa hivi sioni tena. Nikamuuliza shida nini? Akaambia nikijaribu kuandika kitu chochote napata changamoto, nakuwa naandika kitu ambacho hakieleweki. Basi nikamwambia okay, kama kuna uwezekano jaribu kwenda hospitali za huko huko ili uweze kufanyiwa matibabu upate angalau miwani uweze kurudi. Akaniambia hapana, no, nataka nirudi Tanzania ili nikafanye check up yangu pale taasisi ya moyo pale, sababu alikuwa na appointment, alikuwa anataka aonane na daktari wa pale. Kwa hiyo akaniambia kwamba nikirudi nitakwenda kuonana naye. Nikamwambia basi kama unajisikia hivyo sawa. Kwa hiyo ikapita siku ya kwanza, ya pili tukawa tunawasiliana tu kwa voice call. Akawa kuandika tena message hawezi. Nakumbuka siku hiyo Jumamosi ndio kwa atakuwa safari yake kurudi Tanzania, akaniambia mke wangu utakuja? Mimi nilikuwa Dodoma. Nikamwambia mimi nitakuja, haina shida. Ila naweza nikaja Jumatatu. Yeye alikuwa anafika Jumapili asubuhi. Nikamwambia no, why? Nikamwambia basi haina shida, mimi nitatafuta usafiri nitarudi. Kwa hiyo Jumamosi hiyo hiyo na mimi nikaanza usiku safari kwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo nimefika pale Dar, nikamkuta yeye tayari alikuwa sha land, alikuwa amefika saa 9 usiku, mimi nikawa nimefika pale saa 12 sababu nilifika na basi. Kwa hiyo baada ya hapo Nilimkuta kwenye situation ambayo ilikuwa sio nzuri sana, alikuwa anasikia kama homa kali. Yes. Kwa hiyo nikajaribu kumtuliza angalau ile homa ishuke, yeye akae sawa. Basi akawa ametulia pale, amekaa sawa. Sasa ndio tulikuwa tunategemea Jumatatu yake ambayo aende kwenye matibabu ya macho, maana aliniambia anasumbuliwa na macho. Yes, kwa hiyo baada ya hapo Jumatatu sasa ndio tukaanza matibabu rasmi. Tukafika hospitali ya macho pale Agarwal, Dar es Salaam. Akafanywa check up, akawa kuona anaweza kuona mbele, anaambiwa asome, anasoma vizuri. Ila sasa daktari akasema no, lazima tufanye vipimo vingine, testi nyingine tuweze kugundua shida nini, kwa sababu unasema unaona blind, yani unaona nani kama ukungu ukungu hivi. Yule daktari akatufanyia testi nyingine akasema hapana, lazima uende kwenye check up nyingine ili kafanyiwe CT. Kwa hiyo the next day ambayo ilikuwa Jumanne tukaenda kwenye vipimo vingine sasa CT tukafanyiwa, akagundulika kidogo alikuwa na shida kwenye brain yake, wakamrefer tena kwenye hospitali nyingine Saifee pale, ndo dokta sasa hapo ndo akaanza kumattend. Kwa hiyo baada ya hapo sasa ndo hali ikazidi kuwa mbaya zaidi, ikabidi aende akalazwe Muhimbili. Yeah.
Alikuwa mbaya, ina maana shida ilikuwa ni hiyo macho tu.
Shida ni brain ambayo ilikuwa ndio ilikuwa inasababisha kwamba hata kuona ikawa ni hafifu. Yeah.
Daktari alisema nini ilipelekea? Ni yale yale macho ilipelekea ile shida ya brain au ni kitu kingine?
Shida ni ile ule uvimbe ambao ulikuwa tayari kwenye ubongo ndio ukasababisha haya yote, hata kuona ikawa hawezi kuona vizuri. Yeah.
So alifanywa matibabu ya kwanza au kabla matibabu hayajaanza kufanyika ndo ikapelekea umauti?
Tulipatiwa dawa mara ya kwanza tulipotoka pale Saifee, ila sasa inaonekana hata zile dawa kwa wakati ule hazikuwa tena na faida. Kwa hiyo ikabidi sasa turudi tena Muhimbili ndo kulazwa, akaanza matibabu mengine tena ambayo alikuwa tayari ameshaanza kuwa na hali mbaya. Yeah.
Aliwahi kupata shida ya kichwa au kuumwa na kichwa kipindi cha nyuma?
Hapana. Yaani matatizo yake yalikuwa ni kawaida tu, labda anasumbuliwa na gauti, labda kiungulia hivyo, lakini kusema kwamba serious kichwa, hapana, hakuwahi. Hakuwahi kusumbuliwa kichwa kiasi hicho. Yaani kichwa kimeanza kumsumbua vile alivyorudi, ndio ukawa sasa ndio kichwa kinamuuma. Yeah.
Daktari wa kufikiria kumfanyia labda upasuaji?
Hivyo sasa vilikuja kugundulika baada sasa vile vipimo, ndio wakasema kwamba mgonjwa akipata kidogo fahamu ili waweze kumfanyia upasuaji. Yeah, na ndio kitu ambacho kilishindikana mpaka dakika ya mwisho. Yeah.
Utamkumbuka kwa mambo gani mume wako ukifikiria kuna vitu gani ambavyo huwezi kuvisahau kwenye maisha yako ambavyo vimebaki kama alama?
Kwanza Victor ana upendo, upendo mkubwa mno. Yaani mpaka saa nyingine wewe unakasirika kwa sababu unaweza ukatoka na mume wangu ukaenda naye sehemu labda kwenye sherehe, huna nafasi tena kuwa mke kwake. Yaani wewe utakuwa ni watu kama watu wengine wanamzunguka. Yeah. Kwa hiyo alikuwa na upendo mkubwa mno, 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 mno. Alafu alikuwa vile vile ni baba mwema, yaani baba ambaye mabinti zake walikuwa wanamisi sana akiwa hayupo, labda anasafiri, yeah. Alafu alikuwa ni mtu mwenye huruma. Sababu alikuwa yani ni mtu ambaye hawezi kuweka kisasi kwa mtu. Yaani hata ukimkosea sasa hivi baadaye kashasahau, anaendelea na mambo mengine, na ukimfuata ukimwomba yeye anakupa, wala hafikiri chochote. Kwa alikuwa ana upendo mkubwa, ana moyo wa utoaji, na alikuwa ni mtu ambaye anabeba vitu vya watu kuliko cha kwake mwenyewe. Yaani unaweza kumwambia jambo lako akalibeba yeye kuliko hata la kwake yeye ambaye anajua yeye ana shida. Ya ndio mtu wa namna hiyo. Yes.
Kuna moment gani ambayo utaikumbuka kati ya hizo zote ambayo hiyo yani huwezi kuisahau?
Kuna kipindi nilikuwa namuuguza akawa ananituma. Sasa kuna siku akaniambia nimpikie chakula ugali. Nikampikia ugali na mboga. Akaniambia mke wangu, mimi sitaki bwana mboga moja, nitafutie nyama. Sasa Kumbuka mama aliniambia usimpe nyama nyingi. Yeah. Sasa nikawa nimekasirika, nikamwambia jamani, Lord, you have to eat this kama dawa, sio kama chakula. Yes, nikawa nimekasirika. Baadaye akanifuata akaniambia, mke wangu, umekasirika. Sorry, nisamee mke wangu. Yeah, yani hicho ni kitu ambacho kiliniwekea, yani kiliniuma, yeah, kiliniuma. Yeah.
Tuombe tu Mungu awape faraja. Najua na kipindi kigumu, lakini tuna Mungu ambaye ndo faraja kubwa.
Yeah, nashukuru. Yani kwa kweli nashukuru kwa sababu hata momenti za kumuuguza na kuwa naye karibu, kumfanyia ibada, ni ibada tosha kwangu kuonyesha kwamba Mungu amempokea. Yes, kwa hiyo na amani moyoni kwa sababu najua Mungu Baba amemweka sehemu salama. Alimpatia muda wa kupata ibada hapa duniani, kutubu dhambi zake. Yes, kwa muda ambao tulikuwa tunamuuguza. Japokuwa ilikuwa inatuuma, ila nadhani ni ibada ambayo ilikuwa inastahili kwake, kwa upendo alikuwa anaonyesha kwa watu. Kwa hiyo na watu waliitika sana kumfanyia maombi, na imani Mungu amepokea maombi yake.
Kuna wakati unamuuguza, kuna wakati labda aliwahi kuzungumza neno lolote tu pengine la kuhisi kwamba nitaondoka, labda ninatoa kama neno la kumwaga mke wangu.
Hapana, hapana. Yeah, hapana. Hapana. Alikuwa tu saa nyingine tunaongea, tunataniana, tunacheka hivyo ya. Lakini kusema anaaga kabisa, Yeah, sababu alikuwa ni mtu wa, yani tunapiga story tu, tunaweza tukakaa mimi na yeye, tukawa tunamsema mtu, tunacheka hivyo ya. Yeah.
Tunaomba Mungu tu awafariji kwa kipindi hiki kigumu.
Nashukuru sana, nashukuru.
Salama, habari.
Poleni na msiba.
Asante.
Sisi tutakufahamu naitwa nani, lakini pia tutuambia kwa Victor ni nani.
Naitwa Victoria. Mimi ni dadake marehemu Victor.
Ni yapi ambayo na wewe utayakumbuka kwa Victor enzi za uhai wake?
Kitakachonifanya nimkumbuke mdogo wangu ni upendo aliokuwa nao kati ya sisi ndugu zake. Hakujali mtu wa aina yoyote. Alitupenda, alituhudumia. Kama mimi alikuwa ni msaada mkubwa sana katika maisha yangu. Nimeishi na mdogo wangu kwa upendo sana. Mdogo wangu akinimisi anafunga safari na familia yake wanakuja kuniona hapa nyumbani. Na alinitengenezea mji. Akaniambia, mdogo wangu, dada yangu, naomba ukae nyumbani ili nikiwa nakuja nakuta upo nyumbani. Nahisi kama niko na mama yangu. Niliishi na mdogo wangu kwa upendo sana. Mdogo wangu akija hapa nyumbani mpaka majirani anawakusanya, tunashiriki chakula. Anapendwa na kila mtu, vijana, watoto, wazee. Victor alikuwa na upendo wa ajabu sana. Hata majirani wamesikitika sana kupokea msiba wa Victor. Hata tokea ugonjwa, siku nilompigiwa simu kwamba anaumwa, majirani walija hapa nyumbani wakanifariji, mpaka wengine wakanisindikiza mpaka nikapanda basi kaondoka kwenda Dar es Salaam kumuona mdogo wangu. Nashangaa nilivyo kuwepo kabla sijafika Dar es Salaam, habari nilizokuwa nikipewa kuhusu afya ya mdogo wangu, nilipewa matumaini kwamba mdogo wangu anaendelea vizuri, lakini nilivyofika hali niliyomkuta nayo sio ambayo nilikuwa nikiambiwa. Nilishangaa sana kumkuta mdogo wangu akiwa katika hali mbaya. Hakuweza kuongea na mimi wala hakuweza kufumbua macho, hakujua anayeingia wala anayetoka.
Poleni sana, Mungu awafariji. Mtazamaji, ni ndugu zake Victor. Victor anatajwa haswa kila utakayemhoji. Victor alikuwa ni mtu wa upendo, alikuwa ni mtu wa watu. Dada, habari za leo?
Salama.
Poleni sana na msiba.
Asante, tunashukuru.
Tukufahamu naitwa nani na pengine utatuambia ni nani kwa Victor.
Mimi naitwa Mama Mona, ni jirani yake. Tumeguswa sana, tumeumia sana. Alikuwa ni mtu aliyekuwa anapendana na kila mtu. Hawezi kuja bila kufika kwetu. Hatuwezi kupata matatizo na shida yoyote bila kumfikia yeye. Kwa hiyo tumeumia sana sana, asante.
Akawafariji. Yes, mtazamaji, niko na rafiki wa Victor, walisoma pamoja, lakini pia Kwa wakifanya kazi pamoja, bila shaka atakuwa anafahamu mengi sana kuhusiana na Victor. Dada, poleni sana kwa msiba.
Asante sana.
Tunaomba tukufahamu kwanza, jina lako, unaitwa nani?
Naitwa Udi Watuta na ni Victor ni rafiki yangu wa siku nyingi. Tulisoma wote Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuanzia mwaka 2007 mpaka mwaka 2010, na baada ya hapo tukaanza familia ya Wanabicom ambayo imedumu mpaka leo. Kwa hiyo tuna takriban miaka 17 tangu tufahamiane na marehemu Victor.
Miaka 17 ni mengi sana. Ni yapi ambayo umejifunza kwenye maisha ya Victor?
Victor alikuwa ni mtu mmoja wa kipekee sana, ukiachia mbali kuheshimu watu bila kujali itikadi za dini. Kama unavyoona mimi ni Muislamu na Victor ni Mkristo, lakini bado tuliweza kubond, tukaweka udada na ukaka. Lakini ni mtu ambaye alikuwa anajitoa sana kwa watu. Familia yetu ni kubwa, tuko takriban watu 300. Kwa sababu tulikuwa wanafunzi wengi sana Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na tumepitia changamoto nyingi, kuna misiba mingi imepita ya wanafunzi wenzetu, kuna waliopata magonjwa mbalimbali ambayo yalikuwa makubwa na yanahitaji msaada mkubwa zaidi. Na Victor alikuwa ni mwenyekiti katika umoja wetu, kwa hiyo alisimamia kwa asilimia kubwa sana kuhakikisha mambo yote, changamoto zote ambazo zinapatikana kwa mwanafamilia zinatatuliwa. Kwa hiyo alijitoa sana sana sana. Yaani nashindwa kuelezea kwa mifano kwa sababu iko mingi, lakini kwa ufupi ni kwamba hakuna mwanamemba yoyote wa Bicom ambaye alipata changamoto ambaye kwa namna moja au nyingine hakutia nguvu zake za kuhakikisha yule mwanamemba anapata hiyo faraja kutoka kwetu. Kwa hiyo tuna huzuni sana kwa sababu tumeondokewa na mtu muhimu sana, lakini pia alikuwa na upendo wa kipekee sana. Victor aliishi Dodoma, kwa hiyo baada ya kuhamia Dodoma ikawa akisikia mwanafamilia ameenda Dodoma alafu hajamtafuta, alikuwa anahuzunika sana, na ukimtafuta basi atakupokea vizuri, atakupa, utapata ile treatment nzuri ya kujihisi kwamba kweli nimekaribishwa vizuri Dodoma, na tutajisikia faraja sana. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tunakuwa tayari kama tumepata pengo kwamba hata tukienda Dodoma tutakosa mwenyeji ambaye tulikuwa tumemzoea. Sawa sawa.
Kuna kitu ambacho unaweza usikisahau kwenye maisha yake toka amefahamiana na mpaka anapokuja kurehemika Victor?
Ndio, kuna jambo moja. Victor ilikuwa kwenye suala la michango, kama mtatoa moja basi atatoa mara mbili yake. Hilo siwezi kulisahau. Alikuwa anajitoa sana na alikuwa hata anasimamia kwa wale ambao walikuwa wanajivutavuta kutoa, kujitoa hata kwa kidogo ambacho atakuwa mmekuwa wamebarikiwa. Kwa hiyo jambo ambalo siwezi kulisahau kwa Victor ni jinsi gani alivyokuwa anauchukulia, alikuwa anaheshimu urafiki au utu au anaheshimu wenzie kwa kiasi hicho kwamba akiona mwenzie ana changamoto basi yeye anaichukua kwa uzito sana kama ile changamoto ipo kwake. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa kweli siwezi kulisahau kabisa kuhusu Victor.
Kwa niaba ya wafanyakazi wenzake, pengine tusiweze kupata mwingine pengine ambaye atamzungumzia katika msiba huu wa Victor, umewafundisha nini kama wafanyakazi wenzake na marafiki zake?
Tumejifunza kikubwa kwamba wema hakika unalipa, kwa sababu kwa kipindi hichi tu cha kufika leo hapa kukutana, kuzunguka kwa ajili ya maandalizi ya kumaliza shughuli za kumwaga mwenzetu, tumekuja kugundua kumbe Victor alikuwa ana kawaida ya kufika huku na kuwaita watu na kuwapa chakula wakazungumza. Ni kitu ambacho wengi wetu pia huwa hatukifanyi. Kwa hiyo na tumeona watu wanavyosikitika na wanajitoa huko. Kuna watu wanachimba kaburi kwa ari, wanajitoa kwa sababu wanasema huyu mtu alikuwa ni mtu muhimu sana. Lakini na sisi pia tunaona jinsi ushirikiano wa wanafamilia kwetu ambao wamejitoa kwa ajili yake. Tunaona wafanyakazi wenzake wametoka mikoa mbalimbali, wengine wametoka mpaka Zanzibar kwa ajili ya kuja huku kumstiri. Kwa hiyo na kila atakayemuuliza anasema kwamba Victor alikuwa ni mwema sana. Kwa hiyo kwa kweli tumejifunza kikubwa kwamba wema unalipa. Lakini kwa mimi binafsi nikizungumzia mimi kama mimi, na jambo la tofauti kabisa na Victor. Kama familia tulikuwa tuna utaratibu wa kipekee wa kwamba tunakutana kila mwaka kwa namna tofauti tofauti. Na kwa mimi na kwa mwezi wa Ramadhani tunakutana kama familia, tukifurahi pamoja, tukifuturu pamoja. Kwa bahati mbaya miaka yote Victor anakuwa yuko Dodoma, anakuwa anatoa udhuru, lakini huwezi amini, lazima atachanga, atasema siji, lakini na mchango wangu huu mtaniwakilisha. Ila mwaka huu mwezi wa 3 alisema, jamani, miaka yote nakosa, mwaka huu haiwezekani mimi nikose. Kwa hiyo alifanya kwa namna yoyote vile, na alifika na alifuturu. Na kinachotusikitisha sana, alikuja na mwanafamilia mwingine ambaye alikuwa anaitwa Salim Kimbute, na yeye pia alikuwa hajawahi kufika. Kwa hiyo walikuja pamoja, wakafuturu pamoja, tukafurahi pamoja, tukacheka pamoja. Na bahati mbaya naye Salim alifariki mwezi wa 7. Kwa hiyo kipindi cha miezi miwili tukawa tumepoteza watu wawili. Kwa hiyo ni jambo ambalo mimi binafsi linaniuma kipekee kwamba kaka zangu hao walivutwa au walifahamu kwamba mwaka huu pengine hauto, yani nafasi hii wakiikosa hawatopata nafasi nyingine tena. Kwa hiyo wakaamua waitumie vizuri, wakaja wakatuachia kumbukumbu ambayo kwa kweli hatutokaa tuisahau milele.
Poleni sana na Mungu awafariji pia.
Amina, asante sana. Asante.
Basi nimpe msemaji wenu ili aweze kutupa neno.
Habarini za jioni ndugu wafiwa, poleni sana kwa msiba. Tulio hapa mbele ni baadhi ya marafiki wa Bwana Victor Lodi ambao tumesoma naye chuo cha Dar es Salaam. Tumemaliza mwaka mmoja na wenzetu walishatangulia ambao walipitia Dodoma, ila sisi tumetoka kutoka Dar es Salaam moja kwa moja mpaka hapa Musoma. Tumekuja ili tushiriki nanyi kwa kuwa Victor alikuwa ni rafiki yetu, alikuwa ni ndugu yetu. Wengine hata Musoma hatukuwahi kufika, lakini tumesema ni lazima tuje tumsindikize ndugu yetu. Kwa hivyo tumeanza kushiriki toka tukiwa Dar es Salaam, lakini kwa kuwa na kesho ndo siku ya kumpumzisha, tutakuwa tuna maneno mengi ya kusema. Ila kwa sasa tunawapenda sana na tuko pamoja katika hili. Asanteni.
Mtazamaji, tuko hapa nyumbani kwa marehemu Victor na nitazungumza na mama yake mkubwa atuambie haswa namna wameguswa na msiba wa mtoto wao. Mama, shikamoo.
Marahaba mama.
Poleni sana na msiba.
Asante, tumeshapoa kuumia.
Kitu gani ambacho utakikumbuka kwa Victor?
Yaani utakumbuka maneno mengi sana ambayo alikuwa anahifadhi kutufanyia. Ndio nayakumbuka.
Kama kipi ambacho sasa kimebaki kama alama kwako, ukimkumbuka Victor hutakisahau?
Sitakisahau kwa sababu alikuwa akija lazima afika aseme mama una shida gani? Ananisaidia.
Unaweza kumuelezea Victor alikuwa ni mtu wa namna gani?
Victor alikuwa ni mtu mtaratibu sana, mpenda watu, hajui kugombana na mtu wala hajui kununia mtu. Yaani kila mtu alikuwa anampenda, awe mdogo, awe mkubwa, anamzidi kimo lakini anampenda.
Poleni sana. Mama pia hapa, shikamoo.
Marahaba.
Poleni sana.
Asante.
Unaitwa mama nani na
Naitwa Mama Mgore.
wewe ni nani kwa marehemu au pengine ni jirani?
Mimi ni mkia wa mjomba wake na marehemu.
Na wewe Victor unaweza ukamzungumziaje kwa ufupi?
Victor alikuwa mkarimu tu, akija anatukaribisha, njooni mnitembelee huku, tule chakula kwa pamoja, baadaye anaondoka.
Nizungumza pia nafikiri na shangazi yake huyo. Poleni na msiba.
Asante.
Tunaomba tukufahamu, unaitwa nani?
Mimi naitwa Ana Zablon.
Wewe kwa Victor unakumbuka nini na ambacho kimebaki kama alama kwako kwamba hutakisahau?
Kwa kweli Victor alikuwa kwanza ni mcha Mungu, alipenda watu. Kwa kweli tumeumia sana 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 sana. Asante.
Nashukuru, poleni sana. Natakia mtazamaji wa NY TV, ni ndugu zake na Victor. Na Victor alikuwa ni mtu mpenda watu kama ambavyo wengi pia wamekuwa wakizungumza, lakini pia tunapata nafasi pia ya kuendelea kuzungumza na wengine majirani, lakini pia ndugu. Kaka, habari yako?
Nzuri.
Poleni na msiba.
Asante sana.
Sijui unaitwa nani?
Naitwa Kram.
Wewe ni nani kwa Victor?
Ni mtoto wa dada yangu. Mpwa wangu.
Victor alikuwa ni mtu wa namna gani, unaweza ukamuelezea?
Kuwa mcheshi, mpenda watu, mstaarabu, mkarimu kwa kila mtu. Kweli tumeumia sana hapa mtaani kwetu na pia jamii kwa ujumla.
Unaitwa nani?
Naitwa Josephina Katilo. Ndio.
Umejifunza nini kwenye maisha ya Victor enzi za uhai wake?
Yaani nimejifunza mengi, upendo, kuongea na kila mtu, kumjali mtu kwa umri wowote, usibague rangi wala sura yake. Kwa kweli maisha haya tunapita yana changamoto nyingi. Upendo ni kitu kimoja kizuri sana katika maisha haya. Ndio.
Haya, poleni sana.